Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Amma baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia afya njema mpaka tukaweza kufika leo, siku ambayo iko baada ya Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali funga zetu, azikubali amali zetu, awasamehe madhambi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Watukufu wa Kiislamu, Ramadhani imemaliza. Sasa ni kitu gani kinachofuata baada ya Ramadhani? Kitu ambacho kinafuata baada ya Ramadhani kwamba tudumu na ibada ambazo tulikuwa tukizifanya ndani ya Ramadhani. Ibada ambazo ulikuwa ukizifanya ndani ya Ramadhani unatakiwa pia uendelee kuzifanya hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan ibada ya swala. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti yetu sisi Waislamu na makafiri ni swala. Ina maana tofauti baina ya Muislamu na kafiri, tofauti zao ni swala. Sasa utakapokuwa umeiacha swala, man tariku sala, mtu yote mwenye kuacha swala, basi mal'una fi Taurat, amelaniwa kwenye Taurat, wa Zabur, na amelaniwa kwenye Zabur, wal Injil, na katika vitabu vya Injili pia amelaniwa mtu ambaye haswali. Kwa Ramadhani imeingia, watu walikuwa na swali sana, alhamdulillah. Lakini pia baada ya Ramadhani tusiache kwa ibada ya swala tunaifanya, hususan katika misikiti yetu ambayo tunayo. Lakini utakapokuwa unafanya ibada ya swala ndani ya Ramadhani tu, nje ya Ramadhani huswali, basi utakuwa umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akasema katika hadithi, man taraka fardha wahidan mutaammadan kutiba ismuhu ala babin nar, mtu yote atakiacha faradhi moja tu, kipindi kimoja cha swala tu, mfano wa dhuhuri imekupita au alasiri imekupita, kipindi kimoja tu cha swala, basi jina lako linaandikwa katika mlango wa moto wa Jahannam. Sasa sijui ukiacha vipindi viwili, sijui ukiacha vipindi vitatu, sijui ukiacha kuswali mwezi mzima. Matendo ambayo tulikuwa tukiyafanya katika mwezi wa Ramadhani, basi hata nje ya Ramadhani tuendelee kuyafanya vile vile, kwa sababu mshairi anasema katika shairi lake kwamba khafillahi warjuhu likulli abid wala tuti' an-nafsa allajuji fatandam wa kun hataini baina al-khawf war-raja wabashir bi'afwi llahi in kunta musliman. Muogope Mwenyezi Mungu na kisha tarajia malipo yote kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia usimtii mtu mkorofi kwa sababu utajuta. Sasa kuwa na marafiki wazuri, kuwa na watu wazuri, watu wako wa karibu kuwa nao vizuri, ili Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akufufue pamoja na yule unayempenda. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri katika maisha yetu, hasa katika ibada zetu ambazo tunazifanya baada ya Ramadhani. Hizi ndo nasaha ambazo inatakiwa kila mtu amuhusie mwenzake. Kufikia hapo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.